Kocha wa klabu ya Simba Robertinho alipoweza kuwasili jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kucheza mchezo African Football League pale nchini Misri na kuweza kutoa sare ya 1-1, aliweza kusema maneno mengi. Miongoni mwa maneno ambayo ameweza kuyasema, na nukuu, mpango wa Ihefu ni tofauti na ule tulioingia nao dhidi ya Al Ahly, lakini lengo ni moja tu, kushinda. Hicho ndicho ambacho alikisema Robertinho. Na Robertinho akaendelea kusema ya kwamba mfano kuna wachezaji walionyesha ubora mkubwa kwenye mechi zilizopita, lakini pia kuna wengine hawakucheza, ila sio kwamba ni wagonjwa, hapana, ila ni mpango. Hivyo dhidi ya Ihefu tunaweza kuwashangaza wengi. Mwisho wa kunukuu maneno ya Robertinho. Robertinho hapo anamaanisha kwamba kuna wale wachezaji ambao walicheza katika mchezo wa Al Ahly na wakaweza kuonyesha kiwango bora na kikubwa kweli kweli, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza kabisa, na kama walicheza basi walipata muda mdogo sana kucheza. Kwa hivyo katika mechi ya Ihefu wataweza kuwashangaza watu wengi. Kulingana na kauli ambayo aliweza kuizungumza Robertinho, kuna wachezaji katika mchezo wa Ihefu wanaweza wakaanza moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, nao ni mshambuliaji hatari Moses Phiri ambaye watu wengi wanahitaji aweze kucheza, bila kumsahau Luis Miquissone sambamba na mabeki wa pembeni wawili Israel Patrick Mwenda na David Kameta Duchu. Hao pengine wanaweza wakaanza katika mchezo dhidi ya Ihefu, ikiwa ni namna ya kuweza kuwapumzisha wachezaji ambao wameweza kucheza mechi mbili za Al Ahly, lakini pia kuweza kuwapa nafasi hawa wachezaji ambao hawajaweza kucheza. Maneno ya Robertinho yanasadiki mambo haya ya kuwa wachezaji hawa wataweza kupata nafasi ili waweze kuonyesha kiwango katika mchezo wa kesho majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unaweza niandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Robertinho kufanya rotation ya kikosi dhidi ya Ihefu. Je, anaweza akapoteza ama la? Andika hapo katika sehemu ya comments.